Sababu hapa muna utulivu. Nataka niwaambie na munisikize kwa makini. Sasa hii kutakuja fitina mingi sana. Kuna watu sasa hii wataongea na nyinyi sana. Watajifanya kama wanawapenda sana. Watajifanya kama wamekuja kuwakomboa nyinyi sahihi. Mnanisikia mpaka hapo? Iko watu watasema wamekuja kufanya nini? Kuwakomboa. Kuna wengine watakuja hapa wakisema wanawapenda sana. Watu wa Bura. Ya wako na wengi wao fortunately or unfortunately wamekuwa katika uongozi mkubwa. Umenielewa? Hawa watu ambaye wanaongea sana pande ile for the longest time, many of them wamekuwa katika uongozi mkubwa. Hii Bura imezaliwa leo? Hii Bura imezaliwa leo? Ama hii jamii imezaliwa leo? Si ni ya zamani? Sasa kama mtu ambaye alikuwa katika nafasi na hakukumbuka Bura, atakumbuka siku za usoni? Na alafu hapa nimemsikia Mheshimiwa Mungatana Mishi nani akisema wema ulipo na wema. To be honest, kama mimi natoka maeneo haya. Hili jimbo ndio jimbo langu, jimbo la Pwani, ndio mimi ndio ndugu yenu na nyinyi ndio ndugu zangu, si ndio? I have been here this year 4 times under the leadership of the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Tukija hapa tuangalie mambo ya irrigation. Hiyo gravity, maji ya gravity. Saa hii iko ya housing. Mimi mwenyewe niko na amri ya kujenga fish landing sites. Niko na amri ya kupatia watu pesa za uvuvi na kuboresha hali ya uvuvi, mahali ya kutengeza masoko ya uvuvi. These things never used to happen. They never used to happen. And even those that are standing before you today, na wakisema na ushujaa mkubwa kama watakuja kuwakomboa, walikuwa hapo mbeleni, walifanya nini? And what makes you think kama hawakufanya pale awali watafanya kesho? Wakwende kabisa my friend. Wahame. Wahame kabisa. Na kileta noma hapa ndio headquarter. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Si namna hiyo. And I love the conversation. Your Excellency, I love the conversation wao wakisema ati sisi ni wachache. We will teach them a lesson this time. Sisi wachache tutahesabiwa. Umeelewa? Sisi wachache tutahesabiwa. Hawatujui. Hawatujui. Nataka niwaambie wachache tutahesabiwa. Na sisi wachache ndiyo wengi. And that is the politics of exclusion that imeumiza Wakenya for a long period of time. And I am grateful to the President of the Republic of Kenya today. I am grateful to Raila Amolo Odinga for the magnanimity ambayo wameshikanisha Wakenya. Wakasema hatutaki kujua mtu mchache na mtu wengi. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Bura. Ukiwa hapa leo, angalia kule mbele. Tumeelewana? When we are here today, we must consider the future and plan the future. Kwa sababu uongozi wa William Samoei Ruto, uongozi wa Professor Kithure Kindiki pamoja na Raila Amolo Odinga ni wa uongozi wa kuunganisha Wakenya bila kuangalia kabila, bila kuangalia rangi, bila kuangalia dini, tumeelewana? Bila kuangalia ni wengi ama ni wachache, sivyo? It therefore means there will be equity. There will be equity katika mambo ya maendeleo, usawa. Maendeleo yakipelekwa Kirinyaga yanaletwa Tana River, yakipeleka Uasin Gishu yanapeleka Kwale, yakipeleka Kisumu yanapelekwa Lamu. And that is why, where on earth would you imagine Bura hii itapata nyumba 500 na kitu za housing, na ni za kwanza tu? Where on earth did it happen before? Iliwahi kutokea zamani? Tuseme ukweli, watu ya Bura, manyumba ilitokea zamani?
Si ni mara ya kwanza? Na uongozi wa nani? Uongozi wa nani? Sasa mtu anakuja kuambia vile Ruto ni mbaya sana. Sasa hii wao wakija hapa wanakuambia vile mtu mbaya sana. Mbaya ankufanya nini? Ankusimamisha wewe na ukora wako. You know? Hiyo ubaya ambayo tunaambiwa ni kwamba amekusimamisha wewe na ukabila wako. Huo ubaya ambao unatuambia sisi ni kwamba kwa sababu wewe hupati tena yale maslahi yako ukiyapata. Sasa ndio ankuwa mbaya. Sisi kwetu ni mzuri na ni mzuri sana, ni mzuri tena kinoma, na tutasimama naye kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tumekubaliana mpaka hapo? Tumekubaliana. Nataka niulize watu wa Bura, and I'm very sincere. Unajua rahisi sana kuongea mambo ya uongozi. It is very easy. The easiest task for any politician is to criticize. Wakati ya kuponda tu ni rahisi sana. Mmenishika mpaka hapo? Mnanielewa? Kazi rahisi ya mwanasiasa ni kupinga. But let us call a spade a spade. Mimi nataka tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mko tayari kubeba ukweli wa Mwenyezi Mungu? Na mtukubali katika roho zenu? Hii shilingi hii ya Kenya versus the dollar last year ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi? Shilingi 160. For the first time in our history, pia mwaka jana mahindi Kenya haikuimportiwa. Unajua hivyo wewe? In Kenya last year we did not import maize. Umeelewa? So it means production ya mahindi imefanya nini? Imeenda. Mbona we are not saying that? This same last year, production yetu ya sukari ilipanda kiasi kikubwa. And for those that want to understand statistics, I want to tell you, at some point ungepiga hesabu bei ya sukari katika Afrika nzima, Kenya kwa consumer, our sugar was the cheapest. Mbona hamsemi hiyo? Mbona hamsemi hiyo? Mnasema tu vile Ruto ni mbaya. Mbaya wake ni nini? Explain it. Mbona akisema tu, oh, haende? Yani your agenda is just about terms. You have never told us the substance ambayo uchafu ama ubaya William Ruto amefanya. Namna gani bana? Tena wengine walikuwa, mimi unajua wakati wa nilipotoka ile election ya 2022, unajua mimi nilikuwa kidogo mfyonzi, nilikuwa kwa mjeuri. Hizo zama walikuwa wakiniletea na waletea. Hata mimi mwenyewe nilishtuka ile roho kubwa ya William Ruto vile alisema kujeni tufanye kazi. Nilishtuka. Excellency, nilishtuka. Maana tulikuwa wajeuri. Tulikuwa wajeuri. Kwanza mimi, my brother Junet na wengine wengine tulikuwa kwa salala. Ukikuja tunakukujia. But we were pleasantly surprised when the president embraced us. But let me tell you, mimi wacha nikwambie, when I finish, maybe Your Excellency, I have not told you this story. I walked around Windsor Golf Club. Now that is the first time I met that former guy, ule mtu ule wa zamani, I met him there. Na meno yake ambaye imekuwa hivi hivi tu, hata sijui nimpelekee Colgate. And I tell you, that's the first time niliambia watu around him, nyinyi hamunijui mimi, kwa sababu wengine walinikujia na vitisho. Kura imeisha, 2022 imeisha, William Ruto ametangazwa, ameapishwa. Mimi mwenyewe ni mtu mjuaji, mimi sitishwi. So kuna mpumbavu mmoja pale akaja akaniambia, ehe, nikamwambia kwendeni, mkutanifanya nini? Alikuwa na vitisho peni mbili. So that is the nature of the people ambao wako pande hii na pande ile. Sasa William Ruto is that man that embraced all of us even after that tough election that we went against each other. Sasa wewe unaniambia nimpinge? Wewe vipi wewe? Na mimi ameniambia njoo, wewe Hassan njoo, njoo. Wewe una fujo lingi sana, unasema hivi, njoo uchukue nafasi, sort out your issues. Now, mimi nataka niwaambie watu wa Bura, tafadhalini, msipigane vita ambao sio vyenu. Tumeelewana?
Msipigane vita ambayo sio vyenu. Vita ambayo vinapigana sasa sio vyenu, ni vita vya watu wengine. And we will never fight their battles for them. Sisi tuko na vita vyetu. Tumeelewana? Vita vyetu ni kupigana na njaa, kupigana na umaskini, kupigana na ukulima uboreke, tupigane na hospitali na afya bora, tupigane na mashamba watu wapate vyeti katika maeneo yao, tupigane kuboresha maisha yetu. Hiyo ndio vita vyetu, ukweli si kweli? Na pia kupigana na mpango wa siku za usoni, kwa sababu mimi naamini iko siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, iko siku mtaniita Rais Hassan Ali Joho. Tuombe Mungu tu. I tell you. And mimi nataka niwaombe, mnaniamini mimi? Mnaniamini? Tukae hapa na huyu ndugu yangu Kithure Kindiki. Bado mimi na yeye tuko na future. Bosi wetu tutampiga 2 terms. Tutampiga ngapi? 2 terms. Alafu mimi na ndugu zangu hawa, my professor here, my elder brother, tutapangana hapo mbele, sivyo? But therefore, for the people of this region, do not be fooled to attempt to fight the battle of other people and pretend it is ours. It is not. Hamuko katika hesabu, hamuko katika meza, hamuko sitting room, hamuko mlangoni, hamuko hata kwenye geti, hata kwenye compound hamuko. Tumekubaliana? Sasa nataka niwaulize, mtatembea na mimi? Mtatembea na Profesa Kithure Kindiki? Mtatembea na Daktari William Ruto? Mtatembea na sisi? Aya, inua mkono namna hii, inua mkono namna hii, inua mkono. Nikisema mambo, mnasema mambo namna gani? Tuta mambo, tuta mambo, mambo, mambo. Karibu Mheshimiwa Excellency Kithure Kindiki, Professor.